Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar Dr. Khalid Salum Mohamed amesema dhamira kuu ya serikali kujenga uwanja wa ndege wa kimataifa kisiwani Pemba ni kukiinua kiuchumi kisiwa hicho. Dr. Khalid ameyasema hayo katika kikao maalum cha majadiliano ya viongozi wa serikali kisiwani Pemba na wizara yake kilichofanyika katika ukumbi wa ZSSF Tibirinzi Chake Chake Pemba. Amesema wameona ni vyema kwa viongozi wa wizara hiyo kushirikiana na viongozi wa mikoa katika kutoa tathmini sahihi kwa ajili ya kuupa hadhi ujenzi huo na kuiondolea mzigo mkubwa serikali.
Kwamba kwa pesa hizo hizo tutajenga runway ya karibu 2000 ile ile tuliyotaka 2510, na tutajenga jengo sasa litakuwa na square meter 9,140, 9,140, karibu 10,000 kwa pesa hiyo hiyo. Ukipiga hesabu katika makubaliano tumeweza kusema karibu dola milioni 24 baada ya discussions. Sasa hapa ndo tuliposimama kusema okay, twendeni 9,100 na kitu square meter, lakini pia runway ile ile ya 2510 ili ndege kubwa ziweze kutua. Na tukakubaliana kwamba lazima kuhakikisha vitu vyote vinavyohitajika for an international airport viwemo katika awamu hii hii ya kwanza. Ile extension inakuja tu kuongezea baadaye, tukipata funds hata sisi wenyewe tutaongeza ile extension ili tuipate lile 14,000 square meter. Tumetenga 8 billion. Sasa hapa ni muhimu kwanza kufanya tathmini, kwa sababu bahati nzuri mimi nilikuwemo kwenye kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya saba kuja kupita kwenda, sijui kama wakati ule hatukuwa pamoja, lakini tulikwenda kwa mawaziri wengi tu tulikuwemo, tukazungumza na wananchi. Wakati ule. Sasa wananchi wamekuwa wanasubiri kwa muda mrefu kuona kinaendelea nini. Sasa ni lazima sisi ZAA kwa kushirikiana na mkoa, wilaya, sote kwa pamoja tukubaliane namna sasa, tuweke ule utaratibu namna ya compensation tutakavyoweza kuilipa 100 meter buffer zone. Sasa kama internationally ni 50 meter, tujue hapo na hapa hivyo hivyo, twende hivyo hivyo, ili wengine tuambie nyinyi hamtahusika. Wale watakaohusika tuwajue, tuwatengenezee sasa tathmini yao vizuri.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Khadija Khamis Rajab amesema mashirikiano kati ya wizara na viongozi wa mikoa miwili ya Pemba na taasisi nyingine kutasaidia kuwepo kwa weledi kwenye ujenzi huo pamoja na kuzitatua kwa wepesi na haraka changamoto zinazotokea wakati wa ujenzi huo ukianza na kuendelea.
Kuitekeleza ni lazima tushirikiane kama wadau wa sekta mbalimbali ili kuhakikisha kwamba zile changamoto zinazoweza kujitokeza katika utekelezaji wa miradi hii basi tunashirikiana kwa pamoja katika kuzitatua. Hilo ni pamoja na zile sekta ambazo kwa upande mmoja ama mwingine wakati tukitekeleza miradi hii basi tunakuwa tunashirikiana nao katika kutatua changamoto ambazo zinajitokeza ili miradi iweze kufanikiwa kwa ufanisi ambao tumekusudia, lakini pia tuipate kwa wakati ambao unatakiwa kukabidhiwa kwa.
Naye Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba Matar Zahor Masud ameahidi kutoa mashirikiano kwa wizara na wakandarasi wa mradi huo ili kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Aidha, amesema kuwa kuna matumaini makubwa ya kisiwa cha Pemba kufunguka kiuchumi pamoja na kubadilisha hali za maisha kwa wananchi wa kisiwa hicho baada ya uwanja huo kujengwa.
Tunakushukuru kwa hilo kwa kuamua kutushirikisha na tukuahidi tunaanza kujipanga kisaikolojia kila aina ya ushirikiano. Ni kawaida yetu. Hata hawa ambao nyuma ambao hakutuita, ikitokezea tunatoa ushirikiano. Seuza ambao wewe umefanya ungwana sana kusema kae na sisi. Kwa hiyo tutaendelea kutoa ushirikiano kwa sababu ya Pemba na uchumi wake baada ya airport ile itabadilika. Lakini pia na barabara hizi mbili za Chake Chake Wete lakini na Chake Mkoani zitatusaidia sana katika masuala ya usafirishaji kwenye huduma, lakini pia na uchumi.
Uchumi kwa jumla. Lakini barabara za ndani pia ambazo nyingi zimekuwa changamoto, basi tunamshukuru pia, nilisema muda mrefu, na kwa kweli Mheshimiwa Waziri nikwambie, tulianza na kazi nzuri katika hilo baada ya kuona tuna changamoto hii ya fidia. Wakati mwingine serikali tunaiumiza sana.
Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.